Bwana wewe waweza, Bwana wewe Bwana.
Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ameumbiwa na hali ya kutokwa na machozi, na hii hutokana na hisia za ndani ya moyo baada ya mtu kukutana na jambo fulani katika maisha yake, aidha jambo zuri au baya. Japo watu wengi sana hapa duniani wamekuwa wakifikiria kwamba labda mtu anapolia anakuwa amekutana na changamoto tu, lakini sio hivyo. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akakutana na jambo zuri kwenye maisha yake, lakini kutokana na hisia ndani ya moyo wake akafanya hizo hisia zikapelekea kwamba akatoa machozi. Katika hali ya kawaida kwa kibinadamu, mtu yeyote ambaye anakuwa anatoa machozi kunakuwa kuna kitu fulani ambacho kimemgusa ndani ya moyo wake. Ifahamike ya kwamba si kila mtu anayelia anakuwa amekutana na jambo gumu kwenye maisha yake. Kuna mwingine anaweza akawa analia, lakini kuna mambo fulani ambayo yanakuwa ni mazuri yamegusa moyo wake mpaka yakamsababisha kwamba akalia. Hasa kwa watumishi wa Mungu, mara nyingi wamekuwa wakitoa machozi, lakini machozi yao yamekuwa sio machozi ya uchungu, yamekuwa ni machozi ya furaha. Hii inatokea vipi? Watumishi wa Mungu wamekuwa wakiamini ya kwamba kuna machozi ya furaha ndani ya Mungu. Baada ya yale machozi ambayo wanakuwa wanalia, kunakuwa kuna furaha ambayo ipo mbele yao, na ndio maana muda mwingine unaweza kumkuta mtumishi wa Mungu analia, lakini ukimuuliza ulikuwa unalia kwa sababu ya uchungu, atakwambia hapana, sijalia kwa sababu ya uchungu, lakini nimelia kwa sababu ya ile furaha ambayo iko mbele yangu baada ya kile ambacho nimekutana nacho. Watumishi wa Mungu wakikutana na majaribu makubwa, anaweza akalia, lakini halii kwa sababu ya uchungu, analia kwa sababu ya ile furaha ambayo ataikuta mbeleni baada ya lile jambo ambalo amekutana nalo. Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, mara nyingi Mbarikiwa Mwakipesile, mtumishi wa Mungu huyu, ameonekana akitoa machozi, na watu wengi wanatafsiri kwamba machozi ya Mbarikiwa Mwakipesile ni machozi ya huzuni, lakini wajue ya kwamba watumishi wengi wa Mungu wanaweza wakalia machozi, lakini yale machozi yao sio kwamba wanalia kwa sababu ya uchungu, lakini wanalia yale machozi kwa sababu ya furaha ya Kristo ambayo ipo ndani yao, na hiyo furaha itapatikana baada ya kile ambacho wanakipitia. Wengi wenu nadhani mmeshuhudia mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile mara kadhaa amekuwa akiitwa na polisi, lakini pia vile vile alitumikia pia magerezani kwa muda kadhaa na kutoka. So ile siku ya kwanza ametoka kutoka kule gerezani, watu walishuhudia Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na watoto wake wa kiroho pale kanisani wakiwa wakilia na kutoa machozi. Lakini watu wengi walitafsiri yale machozi ya kwamba labda ni machozi ya huzuni, lakini wasijue ya kwamba watumishi wa Mungu walio wengi, muda mwingi unaweza ukamkuta mtumishi wa Mungu analia machozi, lakini halii machozi kwa sababu ya lile jaribu ambalo anakuwa anakutana nalo, lakini analia machozi ya furaha ya kimungu ile ambayo itakuja baada ya kile kitu ambacho anakipitia kupita. Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, natamani ujue ya kwamba kuna machozi ya furaha. Si kila mtu ambaye anakuwa analia, analia machozi ya huzuni. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile sio kwamba siku ile alilia kwa sababu ya huzuni kama watu wengi ambavyo walitemu, lakini mimi ninachoamini na kiimani zaidi ya kwamba mtumishi wa Mungu yote ambapo anakuwa anapita kwenye jaribu fulani, anapolia sio kwamba analia kwa uchungu, lakini anakuwa analia machozi ya kimungu, machozi ambayo yanatumaini ndani yake kwamba baada ya hiki kuna furaha ambayo nitaipata mbeleni. Kwa hiyo ukimwona mtumishi wa Mungu yupo kwenye uwepo wa Mungu analia, usifikiria kwamba analia kwa sababu ya machungu, lakini wewe fikiria lile jambo jema ambalo litatokea baada ya mtumishi wa Mungu kulia, baada ya mtumishi wa Mungu kupita katika jaribu fulani, kuna jambo ambalo pia vile vile huwa linatokea ambalo hilo jambo itakuwa ni furaha baada ya matatizo. Ikumbuke ya kwamba hakuna safari yoyote ya imani hasa ya kumtetea Yesu Kristo ambayo inaweza ikawa ni ya kirahisi.
Kila safari yote ambayo mtu anatetea haki, anamtetea Yesu Kristo, anatangaza injili iliyo safi, lazima kuna changamoto. Sasa kama kuna hizo changamoto, na ndio maana kuna watu wengine umekuta wanakwepa hizo changamoto na hata wanadiriki hata kumkana Yesu Kristo. Lakini kwa watumishi ambao wanakuwa wanasimama imara, inakuwa easy sana kwao kupata majaribu mbalimbali, na hayo majaribu ndiyo yanawapeleka kule ambako tunaita kutoa machozi. Lakini hayo machozi sio kwamba anatoa kwa sababu ya huzuni alionayo kutokana na yale mambo ambayo anakuwa anapitia, lakini hiyo huzuni, I mean hiyo hali ya kutokwa na machozi inakuwa ni hali ambayo inakuja kutokana na ile furaha ya ndani ambayo mtu anakuwa anatumaini baada ya kile kitu kumalizika. So natamani umepata jambo mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, lakini pia vile vile watumishi wa Mungu walio wengi wanajua hili ya kwamba si kila chozi ni la huzuni, lakini mtu anavolia kuna muda analia kwa sababu ya furaha ya kimungu ambayo ako nayo ndani ya moyo wake. Karibu sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu, endelea kuwa pamoja nasi. Tunakupenda.
Chochote. Oh, kwa Yesu, oh, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. O msalaba, o msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Bwana wewe waweza, Bwana.